Mtazamaji wa Bongo5 TV, leo nipo na ZAiiD mzee wa WOWOWO, katisha sana lakini akaja akatisha tena na Picha, lakini leo ana ngoma nyingine of course inaitwa Cha Arusha ambayo amekuja kuitambulisha hapa Bongo5. Sasa tutapiga naye story tujue Cha Arusha amemaanisha nini, kwa sababu kila mmoja ana picha yake. Ukisema Cha Arusha
Vya Arusha viko vingi bwana. Sasa unajua cha Arusha ni kama kinamalizia jambo. Inaweza ikawa kijiko cha Arusha.
yeah.
Inaweza ikawa kikombe cha Arusha. Lakini mimi nimetumia hilo neno la Cha Arusha kwa sababu ni neno maarufu sana kwenye upande fulani. Mimi nikaona kuna haja ya kutumia hilo neno kuimba track ya mapenzi. Kwa hiyo mimi nimeimba track inaitwa Kibinti cha Arusha, lakini tu nimefupisha nikaita Cha Arusha.
Idea ya kusema kwamba kwa nini track nisiite Cha Arusha ulitoa wapi yani? Ghafla tu ile mpaka ukaamua niingize hii idea ya Cha Arusha.
Unajua bwana, mziki sasa hivi una competition nyingi sana, especially kwa sisi ambao hatuna backup ya sijui mbongo movie, sijui nani kafanya nini, backup ya kusukuma track, inabidi kuwa sasa na nguvu kubwa sana ya ubunifu. Kwa mimi nimeona tu, nilikuwa nalo hilo wazo la Cha Arusha muda mrefu, lakini kwa sijui niimbie track, niimbie maudhui ya namna gani, it's either track ya movement au track ya nini, kwa sababu chochote kingeweza kutokea. Lakini baadaye ya kupata mdundo, nikawaza tu bwana, kwa sababu mdundo umekaa ki hip hop, kuna haja ya kufanya track ya Cha Arusha kwenye engo ya mapenzi. Yaani iwe track bado ina hip hop lakini ikawa ina vibe ya mapenzi, kwa sababu tayari Cha Arusha tayari ina attention kubwa, inaweza ikawa rahisi sana kwa watu kuvutika alafu kusikiza umeimba nini.
Okay. Kwa hiyo na kwanza so far picha unaweza kwa sasa hivi picha ilipofikia unaweza ukaifananisha na WOWOWO, kwa sababu WOWOWO ilikuwa ni hit song by the way, na hii picha nayo imepokelewa vizuri, lakini kwa upande wako wewe ukilinganisha hizi ngoma mbili unapata picha gani labda kwa mapokezi?
Okay, WOWOWO ni anthem. Anthem kwa maana ya ni kama wimbo wa taifa umekuwa. Sasa kuna miziki huwezi kufikia level yake unless ukae muda fulani hivi, unaelewa? Na so mimi tu. Yaani WOWOWO sio kwa mimi. Ukichukua hit za wasanii wengine wa kurap bado hawajaifikia WOWOWO na bado ana hit. Unaelewa? Unakuta unafika average ya Picha, kwa sababu Picha imeingia kwenye matop list ya radio karibia zote. Kwa hiyo huwezi kusema track imefail, lakini sasa WOWOWO ilianza mtaani na ninavyoongea mpaka dakika hii WOWOWO inaweza ikawa haikuwahi kukaa kwenye matop chart ya radio na TV kabisa kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo kwa mziki kama WOWOWO inabidi usifananishwe kwa sasa hivi, kwa sababu ni mziki ambao umeingia ngazi ya vijiji, wilaya, kata, yani alafu bado ni rap na alafu bado ni trap. Hamna mziki wote wa watu wa rap wa kipindi hiki umefika hiyo level, lakini miziki mingi imehit. Kwa hiyo siwezi kucompare. Picha imeingia kwenye level yake, kila club sasa hivi inapiga Picha, radio ninavyoongea ishaingia kwenye matop namba moja kabisa kwenye mamedia kubwa kabisa. Kwa hiyo ina success kubwa sana, lakini kwa upande wa WOWOWO, WOWOWO imeizidi kwa sababu yenyewe iliingia mtaani na imeanza kuhit WOWOWO miezi miwili mbele. Picha siku ya kwanza ya pili imeanza kuhit. Kwa hiyo ni miziki miwili tofauti kabisa kabisa.
Kwenye Cha Arusha wazo likaja tena ukamweka pale Jinako. Pengine kwa sababu anatokea Arusha.
Yeah, Jinako ni mtu ambaye mara nyingi mi binafsi namkubali, ni mmoja kati ya watu ambao wana extra factor. Yaani unapozungumzia mimi binafsi nikiwa na judge mziki, huwa sijaji sana jina, mimi na judge uwezo. Umeelewa? Ndio maana leo watu wanamuona ZAiiD ka hit na wao labda ndio wanajua ngoma moja. Lakini watu ambao ndo ngoma ya kwanza. Lakini watu wanaomjua ZAiiD wanasema ZAiiD wewe una vitu vingi sana, wewe unaelewa? Sasa wale watu ndio nimekuja kuwaprovia kwamba umetoa jambo moja afu limehit kuliko watu ambao walikuwepo muda mrefu au watu ambao walikuwa na hit, unaelewa? Jinako ana sifa hizo. Inaweza ikawa hajahiti kinoma noma kwa watu wengi, lakini Jinako akikaa kwenye track unajua huyu ni Jinako na anafanya mabadiliko mengi kwenye track. Tunamuona. Kwa hiyo mimi nikasema kwa sababu track inaitwa Cha Arusha, mimi nimetokea Dar es Salaam, kwa nini nisifanye na mtu wa Arusha ambaye pia namkubali na Arusha anakubalika sana, ili iwe rahisi kuwa na ule wa Arusha. By the way, mimi pia watu wa Arusha wengi wanajua mimi nimetokea Arusha. Kwa hiyo nikaona si kitu kibaya kutengeneza hiyo science au chemistry ya mimi Jinako na track inao relate na Arusha kwa pamoja, inaweza kuwa kitu kizuri pia.
Kutokana na controversy iliyopo kwenye jina la wimbo wa Cha Arusha, so far umepokea zile challenge ngapi? Kwa sababu tunaona kuna challenge nyingine mtandaoni za ajabu. Hii wewe umepokea challenge ngapi ambazo watu wamerekodi kipisi cha Arusha afu anacheza? Zikoje na so far umeona mapokeo yao, watu wengi wamefikirieje hii ngoma?
Kiukweli mara ya kwanza wakati natengeneza, nilikuwa nawaza tu nitapata watu ambao watakuwa wanahisi nimezungumzia marijuana 100%, lakini kuna watu watakuwa wanapingana nao. Yaani ndo wakati naandika ule mziki nasema ngoja nitengeneze uandishi huu ili, kwa sababu pia hiyo kwenye sanaa ni kitu kikubwa na ni kizuri sana. Kama unakumbuka zamani kwa kuna miziki kama ile miogo ya Jang'ombe, sijui kula muogo kina marehemu Issa Matona. Hiyo miziki tuko watoto tunajua muogo muogo tu, lakini tumekuwa kubwa tunaweza tukapata maana zetu. Hasa mimi kwenye Cha Arusha nilikuwa nategemea nipate 50-50, lakini matokeo yake yamekuwa tofauti. Yaani watu wote wanaonitumia clip, basi mtu utakuta anakula ganja alafu anasikiza ngoma. Sasa mimi na repost vipi? Unaelewa? Yaani mpaka nakwambia hapa nimesitisha kurepost kwa sababu watu wengi wakireposti wako na Cha Arusha mkononi. Na unajua sasa Cha Arusha ni illegal Tanzania. Cha Arusha kile sio Cha Arusha ambacho nimekiimba. Kwa hiyo nadhani imekuwa sasa asilimia kama 80 watu wamejua mimi nimeimbia ganja, hadi baadhi ya marapa ambao wanaweza kusikiza mziki vizuri wanaona sasa mbona umeimba hivi, unajua zile. Kwa hiyo nimepata hiyo ni changamoto kubwa kwa sababu unashindwa ku create promotion style ya kupromote mziki wako ikiwa watu wote wanajua umeimba Cha Arusha kile.
Yes. Mara nyingi niliongea na Basata. Basata alisema kwamba kila msanii kabla ya kutoa wimbo lazima aupeleke Basata pale waweze kuangalia. Hii title ya Cha Arusha ilipitishwa na Basata au pengine haukuipeleka kabisa Basata? Ndio maana unaogopa pengine hata kuriposti.
Hapana, kwa sababu nikiriposti Cha Arusha ambacho watu wanakiposti ni tofauti na nilichomaanisha. Lakini kuhusu kwenda Basata nilikuwa ndo wakati na release nilikuwa kwenye process ya kwenda, ninavyoongea hapa siku mbili hizi nitaenda. Lakini pia Cha Arusha kwa takwimu au maana halisi ya Cha Arusha ya Kiswahili sio hicho ambacho watu wanasema. Hayo ni maana ya mtani. Sawa mtu aseme let's say papa, papa ni samaki, unaelewa? Hiyo ndo maana halisi ya kwenye kamusi ya Kiswahili. Lakini watu wametoa maana zao. Sasa huwezi kuzuiliwa kutoa ngoma kwa sababu ya maana za mtaani. Kwa maana halisi ya Cha Arusha sio matusi wala sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Chochote kinachotokea, kitu chochote kinachotokea Arusha ni cha Arusha. Kiatu cha Arusha. Wewe ukivaa buti limetengenezwa Arusha, itakuwa hilo buti ni kiatu cha Arusha, au sio? Kwa hiyo mimi sikuwa na hofu yoyote kwa sababu ni sanaa. Nimetumia sanaa kuchukua hiyo meaning yao, lakini kuileta kwenye meaning yenye isiyo na ukakasi wowote ambao ni kibinti cha Arusha. Yeah.
Umesema mwanzoni ulikuwa unashindwa kuriposti ngoma kutokana na maudhui waliyoweka baadhi ya mashabiki wako. Hii sasa imemaanisha pia ndio maana umechelewa kutoa video, ukaamua kuanza kuachia audio.
Nadhani unajua mi kabla ya kutoa track mara nyingi kuna viji research na vifanya vidogo. Sasa pamoja na kuwa ni 50-50, yani kuna watu ambao wanaamini sasa mwanangu hii bwana mbona kama iko tofauti. Unaona okay, ili kumfanya huyu sasa aone maana yangu iko sawa, inabidi nisukume ngoma online ili aone. Ukishasukuma ngoma online sasa zile impact za ule mziki ndio zitakazofanya yule aamini, aha, unaelewa sasa. Sasa bado hao watu wana unajua mziki hauna siku mbili tatu sasa hivi ninavyoongea. Mimi nimefurahia impact yake sana kuliko nilivyoifurahia WOWOWO wakati naitoa, kwa sababu watu wana respond, lakini sasa maana zao ni tofauti tu, ndo tatizo. Lakini kurespond na kuonyesha mziki umewafikia mtaani, kwa sababu unapotoa ngoma alafu unafikia kwenye level ya mtaa kabisa. Unajua kuna watu wako mtaani wengine hawana hata smartphone, ambao mimi binafsi ndo napenda niwe rapper wa hivyo. Kwa unapoona mtu kazima hata simu kaweka, unaona kabisa bwana yuko Chunya huyu anacheza Cha Arusha. Mimi binafsi ndo success yangu. Sioni success eti kachukua si muziki Vanessa Mdee kajiposti kacheza. Hapana, huyo atakuwa kwa sababu ni msanii mwenzangu. Lakini kuna wale watu wa hali ya chini ambao mimi ndo nahisi nafaa sana kuwa nawakilisha. Wanaonyesha hizo respond. Mimi binafsi nafurahia ingawa tu wao wameelewa tofauti. Yeah.
Kumekuwa na tatizo hususan wasanii wengi wa hip hop wanalalamika kwamba kuna baadhi ya wasanii wanabebwa sana kwenye muziki. Sana sana ni ikiwa mara nyingi ana tweet kwamba kuna watu media nyingine zinabana, unakuta labda anasema bwana huyu mtu anataka ajibrand. Hii issue sijui ya kujibrand, juzi kati alikuwa analalamika hapo kwamba wanataka kujibrand. We issue kama hiyo unavyosikia kwamba watu wanalalamika, ili hali we unaona kabisa interviews unapata na ngoma zako zinapigwa, unapata picha gani kwake?
Unajua mi pia nimekuwa kwenye mifumo ya mtaa sana, kwa maana ya bwana mimi natoa ngoma yangu naweka online, unajua zile. Sasa nimekuwa WOWOWO, siwezi kusema media haijanisaidia, imenisaidia, lakini Track ya WOWOWO imeanza mtaani, yani watu wameanza kuisikia mtaani, alafu ndo ikaingia kwenye media, unaelewa, na ndo nikaanza kupata show. Kwa hiyo toka hapo nikaja kugundua haya mambo ya kubebana siku hizi hamna, kwa sababu kuna miziki pia inapigwa kila siku lakini sio hit. Si unanielewa point yangu? Natolea mfano hiyo WOWOWO. WOWOWO haijawahi kuingia kwenye ma top list hivyo, lakini kwa kipindi cha WOWOWO ilichokuwa ilikuwa inastahili kuwa namba 1. Lakini sijai kuchukia, sijai kulalamika, si ndio? Kwa sababu kila watu wana style yao, wana system yao, kila watu wana mfumo wao, alafu huwezi jua kipi ni kipi. Kuna miziki inaita kina Msagasumu mtaani huko, hawa kina Ambalulu sio kina nani wameanzia mtaani, yani radio au media inaona kabisa da, huyu ana potential, tunapaswa kumpiga. Of course ndio inavyotakiwa hivyo, hata Marekani wasanii wako hivyo. Kwa hiyo kulalamika wakati mwingine ni kutoa hizo feelings zako binafsi. Kila mtu anaangalia sanaa kwa jicho lake, lakini binafsi sasa hivi siamini kama kuna mambo ya kubebana bebana, isipokuwa angalia soko lako nini, angalia target yako nini. Kama wewe umetoa ngoma inaitwa Chai na mimi nikatoa Chai, obvious mimi nitafeli tu kwa sababu wewe tayari una ngoma hiyo. Kwa hiyo tuongeze ubunifu. Watu sasa hivi wameamka sana, wanasikiza kitu kizuri na wanapenda 100%. Nimetoa Cha Arusha juzi kabla ya kwenda media yoyote, nashukuru Bongo5 pia mmeniita. Kimeanza kupata respond mtaani. Kwa hiyo mimi binafsi naona kabisa ni utajiri, kwa sababu we do it for the street, na mtaa ukipokea hamna mtu anayekuzuia. Redio zinataka kuona wewe una nguvu gani mtaani ili zikupe nafasi kwa sasa hivi ninavyoona, au media zozote. Kwa hiyo mimi naona wakati mwingine watu wanalalamika labda kwa wao binafsi au namna zao ambazo wao wako nazo, au wanatoa hisia zao tu, unaelewa. Lakini kwa mimi toka nimetoa WOWOWO nimeona kabisa kuna utofauti. Mtaa unapokea moja kwa moja. Ukifanya kitu cha tofauti, ukifanya kitu kile kile watu watakubuu, ukifanya kitu cha tofauti watu watasupport. Yeah.
Okay. Umesema ndo unaenda BASATA. Na je, BASATA wakisema sasa ubadilishe baadhi ya mashairi ama ubadilishe title, hii itakayeje? Kwa sababu umeachia lakini bado hawajatoa neno lao.
Okay, BASATA nadhani pia, unajua mimi pia ni mshairi wa Kiswahili mzuri tu, na nimesikiza mashairi mengi sana, Anda Nenga, sijui Kacheka, sijui Shaban Robert, pia nimefuatilia. BASATA hawawezi kuwa watu wa ovyo kiasi hicho eti abadilishe mziki kwa sababu wewe umetoa ngoma inaitwa Kibao na huyu katoa ngoma inaitwa Kibao, afu wao akawa na maana yao ya kibao ya namna nyingine akafungia mziki. Kwenye Cha Arusha sijatukana, nimeongelea mapenzi, nimeongelea kibinti cha Arusha namna kilivyo, na ukisikiza track toka inaanza mpaka mwisho. Kwa hiyo sina hakika kabisa kama wataigusa wala wataiongelea vibaya hata siku moja.
Anyway.
Okay, bwana, mimi naitwa ZAiiD. Kwanza nashukuru kupata support mpaka sasa hivi ambavyo nipo. Naomba mnisupport tu. Unajua sisi tunafanya mziki tuishi, na of course ndo maisha yetu. Kwa hiyo mkisupport sisi, mmesupport maisha yangu, mmesupport maisha ya vyanzo vya ajira ambazo mimi navitoa. Kwa hiyo mimi naomba support ya kutosha. Nimetoa WOWOWO, mmenisupport, nimetoa picha, mmepiga picha na Cha Arusha. Mimi nataka mnisupport bwana, ili maisha yaendelee. Nipo pia kwenye social media, niko Instagram, Twitter na Snapchat kama ZAiiD Yao, kwa maana ZAIIDYAO, ZAiiD Yao. Niko huko Insta, Twitter na Snapchat, alafu Facebook na fanpage yangu ni ZAiiD.